Of the king.
Oh, oh, hayana simulizi mapenzi, hayana silikali mapenzi, yanaumiza mapenzi. Penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga. Hivi unajua siri ya moyo wewe? Hivi unajua nahifadhi mangapi? Hivi unajua siri ya moyo wewe? Hivi unajua umebeba mangapi? Alitaka penzi la dhati, akapitia mengi, akaumizwa, ila moyo wake ulilizwa, kateswa na mapenzi. Mm, akapitia mengi, mikasa ya mapenzi, akaumizwa kishenzi na kuteswa, teswa na mapenzi. Ah, ah. Penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga. Ah, macho yalikutana, mioyo ikafanana,
Asante jamani, mboga mboga.
Mboga gani?
penzi likanawiri,
Habari dada?
Salama, karibu.
Nauza mboga mboga, msusa, tembele, 200 200 fungu.
Tu atuchague.
Binti tajiri, penzi likadondokea kwa mwendesha daladala, ila kujali, mana moyo wake uliridhika. Alipata akitakacho, moyo ukaridhika, japo aliumizwa sana na kulizwa, yote alisahau, moyo ukatulizwa.
Una 200 hapo?
Eh. Asante.
Haya, karibu tena.
Aya, naenda.
Haya.
Jamani, mboga mboga jamani, nimebaki moja jamani.
Ah, macho yalikutana, mioyo ikafanana, penzi likanawiri, nyota zikaendana.
Samahani dada, mbona toka jana hata sikuelewi, hauko sawa kabisa, shida nini?
Mdogo wangu, kiukweli leo siko sawa, yaani siko sawa kabisa, yaani akili yangu haifanyi kazi.
Shida nini?
Kuna mdada kaingia hapa mtaani, yaani simuelewi, simuelewi.
Sasa dada, huyu mdada anahusiana nini sasa?
Eh, anahusiana mdogo wangu. Kwanza mambo ni magumu sasa hivi, yaani huwezi amini, leo nimetoka kupitisha mboga mboga zangu kwa mama John kapita, kwa mama Sara kapita, kwa mama Rashidi kapita, kote nakopitishaga mimi yeye kapita. Yaani leo hapa leo nimerudi na 400.
Dada, mimi siwezi kushangaa, maana labda inaweza kuwa ndo riziki yako ya leo, maana sio kila siku tunapata.
Mdogo wangu, unazungumzia riziki hapa ha? Unazungumzia riziki kwenye uchawi? Wewe ushaona wapi mtu anapata riziki kwenye uchawi? Si yule dada ni mchawi, maana ni mzuri paka amepitiliza. Mimi mwenyewe tu nimemwangalia mzuri paka ananitisha.
Sasa dada, yeye kama mzuri kama mbaya, ngilianaje? Riziki anatoa Mungu, tukikosa leo hata kesho tutapata.
Da, kweli mdogo wangu hujapua. Kuko nyuma ninakopitishaga mboga mboga zangu, Sekulu na watu wangu, Mzaganza na watu wangu, Texas na watu wangu, na kote huko anapita. Wewe huoni kama atawachukua wale watu wangu afu mimi nitaishije?
Watu wako kivipi na unamaanisha nini?
Yaani namaanisha wanaume zangu mimi ambao we ni mashemeji zako.
Dada, kumbe uuzi mboga tu, kumbe uko kwenda una shemeji zangu.
Kweli nimeamini mdogo wangu, wewe bado hujakua, ubobo wa shingo bado hujakutoka. Sasa wewe hapo usichoelewa ni nini eh? Mimi nikishakosa hao mashemeji zako klabu nitaenda vipi?
Nywele mkia mrefu nitasuka nini? Nitasuka vipi? Hivyo vijana mimi nitanunulia. Sare kwa mama John mimi nitaikata vipi? Mbona kama uelewi we mtoto?
Samahani dada kama nitakuwa nimekosea, mimi nilikuwa nakushauri.
Siku nyingine wewe unafikiria kwanza kabla hujaongea mdogo wangu.
Penzi, penzi la muuza mboga. Penzi, penzi la muuza mboga. Penzi, penzi la muuza mboga. Penzi, penzi la muuza mboga.
Mboga mboga, matembele.
Karibu, karibu, karibu. Karibu, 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 karibu.
Asante.
Karibu dada, mambo endaje?
Safi za Safi, nauza mboga mboga, mchicha, tembele,
Ndio. Habari yako? Ndio, shilingi ngapi ngapi hizo unauza mboga zako?
fungu 200.
Sasa mimi nakupa 30,000. Ila nilikuwa naomba ombi moja. Nilikuwa naomba uingie ndani. Niachie hizo mboga zote nakupa 30,000. Nikuelewa vizuri sana sasa. Naomba kubaliana na ombi langu. Kuna wengine wanapita hapa tunaelewana nao wanaingia ndani kama wenzio hapa. Mimi nimekupata kukuelewa sana. Nimekupenda vizuri mno.
Hapana kakaangu, mimi nafanya biashara ya mboga, siuzi mwili wangu.
Nimekupenda sana sister. Hapana dada. Kidogo tu yani wala sister hamna shida. Kwa na shida gani bana? Kwa unaonekana sura yako ya ujanja. Dada sikiza, usikatae baraka hiyo rafiki yangu ikikudondokea. Sije baadaye kwa unaenda kwa waganga afu unasema oh ni milogo inakuwa vipi, kumbe mimi nimeshakuelewa. Wewe pita ndani dadangu. Karibu sana ndani.
Ni mchicha, mchicha. Jamani mchicha. Mchicha, mchicha. Mchicha. We dada, we simama hapo. Tena afadhali nimekuona. Hivi we dada, wewe ndio mharibu vitu vya watu, si ndio? Wewe hutaki mimi nile, hutaki nivae, si ndio? Hivi umekosa sehemu zingine za kwenda kuuza mpaka uje hapa? Tandale yote ile umeniibia. Ukija huku tusini ndo kabisa. Hivi unanitaka nini we dada? Kwani wewe upako ndio ambao unakubeba, si ndio? Sikia we Alam. Kama wewe unaviweza vya huku, sisi tunaviweza vya huku. Baki kwenye mipaka yako dada, sawa? Hebu nilegezee basi kamba, shida ni nini? Eh? Ili beseni toka asubuhi. Au unataka sasa hivi nipo nabeba hii beseni nakuja nikuletea wewe ndio kanitembezee sasa. Sina kazi moja dada. Usione kuvaa hivi vijola ukajua labda na kazi moja tu hii. Sina kazi moja, na kazi hizi mbili. Sawa? Sasa wewe jichanganye, bahati mbaya nikuonyeshe makusudi.
Hapana dada yangu, kwa vile labda mi naamka tu mapema asubuhi, lakini mbona mi nauza tu kawaida kama jinsi wanavyouza wengine.
Kwa hiyo unanifundisha kazi, si ndio? Kwa hiyo wewe kilichokutoa huko utokako kuja hapa ni kunifundisha mimi kazi, si ndio? Sasa sikia nikwambie wewe Alam. Kama wewe unaviweza vya huku, sisi tunaviweza vya huku.
Penzi, penzi la muuza mboga. Penzi, penzi la muuza mboga. Penzi, penzi la muuza mboga.
Jamani, mboga mboga, mboga mboga, mchicha, tembele, msusa, jamani wenye hadi.
Spelling.
Sili.
Marhaba. Vipi?
Safi kaka, nauza mboga mboga, nauza matembele, msusa, mchicha, fungu 200.
Unajua leo nilikuwa sina ratiba kabisa ya kununua mboga mboga, ila wacha nikuunge.
Umesema unauzaje fungu?
Fungu 200 tu.
Naomba matatu.
Mm. Mchichi?
Ya, chichi.
Neko. Mm. Kakangu, chenchi hata haitoshi. Hapa nina 300, wewe ndio mteja wa pili.
Ah ah. Wala usijali. Hiyo chenchi kaa nayo tu.
Asante.
Sasa sijui unaishi wapi?
Naishi huku.
Sasa nafikiri nitakuwa mteja wako mzuri sana mboga mboga. Sasa sijui itawezekana kuwa unaniletea hapa, ikiwezekana hata kila siku. Sasa sijajua una mawasiliano au nitakupata vipi?
Hapana kakaangu, si sina.
Hivi unafahamu umuhimu wa mawasiliano, tena hususan kulingana na kazi yako? Inawezekana ukapata shida, unafikiri utawasiliana vipi hata na ndugu zako?
Kweli kakaangu, lakini mtaji wenyewe ndo naanza.
Okay, subiri kidogo. Unajua kuwa na mawasiliano ni mtaji pia, maana inawezekana pia ukakutana na wateja wengine ambao wanaweza kupigia tu hata simu kwamba niletee mboga au nipelekee mboga sehemu fulani, alafu kama hivi hauna simu inakuwa na wewe gumu sana. Sasa wacha nikupe mtaji wa pili, hii itakusaidia kupata mawasiliano.
Nashukuru.
Wala usijali. Na sijui utakuwa na peni hapo, andike namba yangu.
Hapana, sina kakangu, biashara yenyewe ndio hii, sina hata pa kuandikia.
Okay, ngoja kidogo. Hii ni namba yangu. Nafikiri utakapokuwa umekwisha kamilisha kununua simu utanipigia.
Sawa kakaangu, nashukuru sana, asante.
Wala usijali.
Na ninaenda.
Wala usijali. Naitwa Seri.
Ai, naitwa Aisha. Nashukuru sana kakaangu. Ninaenda.
Uman mboga mboga, mchicha, masebele, msusa, kiki bie kivi.
Hela mwanangu, katika maisha tulipitia magumu, ndio nashangaa mwaka huu mwanangu. Unatembeza mboga mtoto wangu kutoka siku 4 siku 5. Kuna mdudu gani aliingia katika nyumba yetu mwanangu?
Mama, hii biashara mtoaji wa riziki ni Mungu. Mungu mwenyewe ndo anatoa riziki. Yaani hapa usina kila mtu ana riziki yake. Labda ya kwetu bado haijapangwa mama. Tusubiri tu. Riziki anatoa Mungu.
Hapana mwanangu, ndio hapo bado ni mdogo sana. Ndio hapo naweza kujua leo tu. Ni mpinpini, niweze kukutana kesho mzuri na nyaka na jio. Niachie jambo mimi, kujua nini cha kufanya.
Mama yangu, unajua riziki ya kupewa na Mungu ni nzuri kuliko hii ya kufosi. Usipate riziki ya kufosi.
Nadhani nimeshakukemea na unyamaze. Mi kama mama yako na unisikilize. Nimesema tajua nini cha kufanya.
No, sawa mama, mimi nakusikiliza mamangu. Ila unajua nini? Bora tusubiri tu riziki ya Mungu. Hizi za kuforce hizi sio za baraka.
Macho yalikutana, mioyo ikafanana, penzi likana.
Kila muda nahisi kama ndoto kuona. Si kila mwanamke anafaa kuwa na si kila mwanaume anafaa kuwa wanaume. Kiukweli ninavutiwa sana na moyo na nitajisikia vibaya sana kama itakuita demo chenye inakuita bo sa uwe ni sehemu ya maisha yao.
Uwe bustani mwangu muda wote. Nahitaji hata pale kwenye kitanda changu napolala, basi wewe uwe ni sehemu ambayo mimi nikiamka wa kwanza kukuona uwe wewe.
Sawa kama unavyosema, lakini si unajua wanaume wengi sasa hivi wamekuwa waongo, wanachezea tu hisia za wadada na kuwaacha na maisha yao, wanawapotezea tu muda wao. Niambie tu ukweli kama haitakuwa hivyo.
Ni kweli ni wanaume wachache sana wenye akili za namna hiyo, na hao wachache ndio wanafanya hata sisi wengine tuonekane wabaya. Kumbe si hivyo, ni wanawake wachache sana wenye akili tu kama ulikuwa naye, kuanzia kabisa hata biashara unaoifanya. Nafahamu ni ya kujifedhehesha, lakini wala hukuliona hilo. Tukiangalia uzuri wako, rangi yako, lakini bado ukaendelea kufanya biashara ya uuzaji mboga mboga. Hebu ni wanawake wangapi huko mtaani wapo tu wameamua kukaa, hawana shughuli yote ya msingi. Napenda pia hata juhudi zako. Mimi nikiwa nafanya zangu shughuli zangu za daladala, lakini pia wewe mama mtu ukiwa unafanya kazi zako za uuzaji mboga mboga, nahisi kabisa wewe ukimeki na mimi nikimeki, tukija tukitengeneza pale tunafika mbali. Ndio maana nahitaji kabisa sasa tusiwe na mahusiano yale ya kujificha mtaani, si game. Hitaji nikuite mke wangu.
Ni kweli kabisa. Mimi natamani sana isiishie hapa, isiishie tu kupita mkononi. Nipite Mungu.
Yani kiukweli wanikosha sana, na katika wanawake wewe ni mwanamke Aisha, wewe ndio tulizo wa moyo. Huwezi amini hata hapo nahisi kabisa moyo wangu watunda kasi. Hiyo yote kwa sababu ya mapenzi yako kwako.
Yetsero, nakupenda pia na kweli nitakupenda leo, kesho na hata milele. Sitakuacha peke yako.
Na faida napitia hivyo.
Macho yalikutana, mioyo ikafanana, penzi likanawiri, nyota zikaendana. Penzi likawa mwanana, binti taji, penzi likadondokea kwa mwendesha daladala, ila kujali, mana moyo wake uliridhika, alipata akitakacho, moyo karidhika, japo aliumizwa sana na kulizwa, yote alisahau, moyo katulizwa.
Master of the Key.
Macho yalikutana, mioyo ikafanana, penzi likanawiri, nyota zikaendana. Penzi likawa mwanana, binti taji, penzi likadondokea kwa mwendesha daladala, ila kujali.